Mpenzi subscriber, karibu kwa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja, The One Man Army. Natumai mahali popote ulipo uko fresh, uko mzima. Mimi kiasi nilikuwa na hali ya afya yanitatiza, ndio hamjaniona kwa muda. Natumai mumeelewa kufikia sasa yanayojiri katika ulimwengu, hususan Mashariki ya Kati, vita kati ya Iran upande mmoja, Israel na Marekani upande mwingine, mzozo wa Mashariki ya Kati. Na kwa ufahamu wenyu ama ufahamu wako wewe, mnafikiri umeshaelewa, umejua upande gani ndio ina nguvu kuliko nyingine, ama upande gani imelemewa na upande gani imekuwa na nguvu, imemlemea yule mwingine mwenzake. Na kufikia sasa pia naye vile vile umeshajua athari ya vita hivyo na mwelekeo wake. Mpenzi sa subscriber, kama vile unavyojua ama vile unavyoelewa wewe, nguvu ya Muirani na udhaifu wake, na vile vile upande mwingine umeelewa nguvu ya Marekani na Israel na udhaifu wao. We mwenyewe ukilinganisha kati ya Iran upande mmoja na Muisraeli na Marekani upande mwingine, ni nani aliyeonyesha ubabe katika mzozo huo? Na mambo ngapi ama mambo gani umeyaona, umeyasoma ambayo yamekupatia ufahamu wa dunia ilivyo sasa kufikia sasa? Mimi bila kutumia artificial intelligence, mnajua artificial intelligence hii ni mambo, mbinu ya kisasa ambao kwamba internet ama hii social media inahusika sana kutengeza vitu ambao kwamba sio halisi, yani fake, yani unatumia vitu ambao kwamba za kiintelijensia kupata habari na kutengeza habari ili mradi mwanadamu afanye nini? Apate ujumbe. Kwa hivyo kuna mfumo siku hizi inatumika ya artificial intelligence, yani AI. Yani unaweza kuangalia tu video hivi ukafikiria ni original, ni ukweli, lakini hiyo ni AI. Ukichunguza vizuri, hiyo ni artificial intelligence, AI. Sasa katika hii vita vya Marekani, Israel upande mmoja na Iran, sehemu kubwa asilimia 89 ama asilimia 90 ya habari zimekuwa zikitumia mbinu ya artificial intelligence, yani gushi, yani fake. Sasa unaweza kuja ukaona kuna watu wengi sana, hususan watu kutoka sehemu za Asia na Marekani na sehemu fulani, walikuwa wakitumia hizo AI. Yani unaona ni kama ndege imekwenda imepiga bomu mahali fulani, watu Wametoka nini, vitu kama hivi, jambo fulani umesikia mapipa amepigwa nini, amepigwa, umeona vifaru, eh? Sasa ukaamini kabisa, ukaamini, ukaamini. Hiyo ni artificial intelligence. Sasa kama na jambo hiyo si ukweli, haina uhakika. Uhakika yake inaweza kuwa 5%. 5%. Kwa mfano mimi vile sura yangu mnavyoniona namna hivi, nipige tu picha tu, picha tu, picha si video, naweza nikatengeza video kupitia hiyo picha yangu, nikiongea, nikikimbia, nikipigana, nikimshinda yule. Mmeona vile mambo na mwajua vile vita hivyo vya Mashariki ya Kati, Iran, Marekani na Israeli. Kumbuka eneo hilo nzima serikali, nakumbuka Muiran alikuwa anapiga nchi karibu zote pale za Kiarabu, na amepiga Israeli na amepiga sehemu za Marekani. Kumbuka nchi hizo za Kiarabu ama hizo nchi ya Marekani, not si Marekani, nchi za Kiarabu na nchi ya Israeli waliweka sheria kali sana kuhusiana na kutoa habari kuhusu matukio ama shambulizi linalofanya katika sehemu zao, na wamekuwa wakiweka viziwizi kupata habari, yani kupata video ama kuchukua picha ama kuchukua foto, eh? Muona mpenzi subscriber, eh? So imekuwa ni vigumu sana. Ni ikiwa kama imefaulu kutoka, si eti wamepewa ruksa. Kuna watu wanapiga video na wanatumana, na serikali za hizo nchi imesema ukipatikana utashikwa, na ukipatikana utafungwa, ama ukipatikana utachukuliwa hatua. Sasa kuna video ambao kwamba zilikuwa zikichukuliwa na watu, kwa mfano drone ikipita ikienda kupiga sehemu fulani, kuna watu wamekuwa wakikaa kwa magorofa wakiona drone zikipita. Hii ni ukweli mtupu, ukweli mtupu. Sasa wanaweza kuwa wamechukua video kama hiyo, wakiona drone ikipita, ndege ikipita, nini ikipiga, ama ikidunguliwa juu, mnaona, kwa sababu si jambo ambalo kwamba ya kuficha, inaonekana wazi. Lakini ile sehemu ambayo kwamba imepiga, si rahisi video kuchukuliwa pale, manake utachukua vipi video na wale ambao kwamba wanafaa kuchukua video wako kwa mahandaki? Hiyo sehemu ambayo imepigwa, sema Iran kule ikipigwa, watu wanaruhusiwa, unaweza kuchukua video. Iran hawakuwa wanakataza, hawakuwa wanakataza. Ikipigwa mahali fulani mweza kuchukua video mkatumana, ama kule Palestina, kule Gaza wakipigwa nini inachukuliwa video. Lakini kule sehemu za Qatar, Bahrain, Saudi Arabia, Israel, wapi, Jordan, Kuwait, si ndio ndege ama drone ikipita ama kombora likipita juu mweza kuichukua, lakini pindi linapogonga sehemu fulani, hiyo sehemu video haionyeshi. So kuna watu wanatengeza, wanakadiria, wanasema ile hii imekwenda ikapiga mahali fulani. Sasa wanatengeza ni kama filamu ama kama artificial intelligence imepiga sehemu fulani. Itakuwa ni nadra iwe original. Siwezi kasema haitatoka. Kuna yale ambayo kwamba yanatoka. Kwa mfano, kuna wale wanajeshi ama wale wahudumu wa kutoa ya usaidizi wa dharura, emergency, ama kuna polisi ama jeshi ambao kwamba wamekasirika na serikali yao. Sasa wanataka hiyo information itoke nje.
Sasa watu hawa wanapiga wanapatiana, lakini kwa njia ambayo kwamba kinyume cha sheria. Wakipatikana wanachukuliwa hatua, lakini zilikuwa zikitoka. Kuna baadhi ya wanajeshi wa Israeli wanachukua picha wanatumana nje. Kuna watu fulani pia naye wanachukua wanatumana, mapolisi, majeshi kule huko nchi za Kiarabu mahali zimepigwa wanatumana nje, zinatoka. Sasa kwa hivyo mimi nawatahadharisha mpenzi subscriber, usiamini yote ambayo kwamba yamewekwa katika mtandao huku, ziko nyingi yeah. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza pasi na kuweka video. Mimi hususan napenda sana kuzungumza, nafanya utafiti wangu alafu nawapatia ile yale ambao si fake, original. Sasa mpenzi subscriber, kufikia sasa mambo yamefika wapi? Kufikia sasa vita vimesitishwa. Aliyehusika kuleta hilo jambo ama kuifanikisha usitishaji wa vita ni Mpakistani. Mpakistani. Na vita vyenyewe imesitishwa, si kusimamishwa, imesitishwa, yani ceasefire, wiki mbili. Na aliyeomba hiyo shughuli ifanywe ama isitishwe ni Marekani kupitia Israeli. Marekani ndio alikuwa anaomba sana hivyo, kwa sababu hii vita limewalemea Marekani na Mwisraeli, kwa sababu imechukua mwezi mmoja na wiki zaidi ya wiki moja, ambao ni nadra sana. Nchi mbili duniani ambaye ina nguvu zaidi za kijeshi, Marekani na Israeli, nchi ambayo kwamba zina nguvu kubwa za kijeshi duniani, wanapigana na nchi moja ambayo kwamba haina nuclear, ambayo kwamba imewekewa vikwazo miaka karibu 40, ambapo kwamba uchumi wake umezorota, imeporomoka, ambapo kwamba viongozi wao wameuawa na vile vile wakuu wa utafiti mbalimbali wameuawa katika hiyo nchi. Nchi ambayo kwamba imepigwa na kukandamizwa zaidi ya miaka 47, imesimama kidete dhidi ya nchi mbili kubwa yenye uwezo kubwa duniani, Marekani na Israeli. Nchi hiyo imestahimili na vita vimeendelea mwezi mmoja karibu na wiki mbili. Na hiyo nchi si ati vile ilikuwa imefika hiyo mwezi mmoja na wiki mbili ati imekaa tu bure tu namna hivi ndee. No. Alikuwa akipigwa na yeye anapiga. Alikuwa akigongwa na yeye anagonga. Na tena yeye alikuwa akigonga nyingi Irani. Na ukimpiga mara moja anakujibisha mara 10. Ukimpiga mara mbili anajibisha mara 20. Sasa licha ya Marekani na Mwisraeli kusema wameitawala anga ya Iran, ndio wamesema wametawala, lakini ndege karibu kadhaa za Marekani na za ya Israeli zimepigwa katika anga ya Irani. Marekani na Israeli wamesema wameisambaratisha vyengo vya ulinzi, yeah? Yani defense system, the entire defense system ya Iran. These people have claimed that they have destroyed, completely dismantled. And yet we are seeing In the media, Iran using defense system shooting down American jets and planes, vitu kama hizo. Iran amedingua mandege kadhaa za Marekani yenye uwezo mkubwa sana na yenye ghali zaidi, kwa sababu ndege hizo za Marekani hakuna nchi duniani imeidungua ndege hizo, lakini Muiran amezidungua hizo ndege katika anga ya Iran. Sasa kwa hivyo hii inaonyesha ya kwamba Muirani bado ana nguvu ya kudhibiti anga yake. Sasa kama Muirani yuko na nguvu ya kudhibiti anga yake, je, anga za hao wengine ya Israeli na nchi za Kiarabu, je, anga yao ilikuwa wazi ama ilikuwa imelindwa? Muiran amekuwa akirusha makombora na madrones katika hizo nchi za Kiarabu na kule Israeli, na uharibifu ilikuwa inatokea kubwa zaidi. So hii inaonyesha ya kwamba Muiran ameuteka na alithibiti anga ya Uarabuni na Israeli. Hii hayo ndio mafanikio makubwa ya Muiran. Alikuwa anarusha tu na inafika kule inapiga, anarusha tu inafika kule inapiga, anafika kule inarusha, zingine zinapigwa zinadunguliwa na zingine zinaingia Uharibifu ilikuwa upande wa Iran na vile vile uharibifu ilikuwa upande wa Israel na Marekani. Upande mwingine, kilichomfanya Muiran amemfaulu zaidi ni kuzisambaratisha kambi za jeshi za Marekani zilizoko kule nchi za Kiarabu zote. Muiran amezisambaratisha. Kitu kingine ilimfanya Muiran afaulu, kuna ndege na kuna vifaa muhimu za Marekani, maslahi ya Marekani kule alizipiga na akazisambaratisha, ikiwemo zile za ndege zile za kurusha mabomu, ikiwemo ndege zile za kufanya uchunguzi kudunguliwa, alizipiga. Na hizo ndege bei yake, gharama yake kubwa zaidi. Kwa hivyo Marekani imeenda hasara pakubwa. Iran vile vile amefaulu kupiga sehemu za mafuta na maslahi na za kibiashara za Marekani na washirika wake wakiwa Waarabu na sehemu za Israeli. Kwa hivyo uchumi ya eneo hilo, fikiria tu Dubai. Dubai kabla ya vita, Dubai ilikuwa inapokea watu wengi wengi sana duniani walikuwa wanaishi Dubai. Biashara mingi mingi za dunia zilikuwa zafanyika Dubai na Saudia na Israeli. Lakini hizi vita ilipoingia, ndege ikawa haingii, maduka yamefungwa, mahoteli zimefungwa, au matajiri wamekimbia, wameenda wametoroka, wamekwenda wanahofia maisha yao. Wengine wamekuja Ulaya, wengine wamekwenda Australia, wengine wamekwenda India, wengine wameenda wapi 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 kule. Kunoma sana. Mpenzi subscriber, Muiran amefanikiwa pakubwa. Muiran vile vile amefanikiwa kufunga meli zisiingie. Muiran amethibiti bahari, amethibiti anga, amethibiti ardhi, amethibiti uchumi na amethibiti nguvu za kijeshi. Umeona? Sasa Muiran licha yeye kupigwa, licha viongozi wake kuuawa, Licha miundo msingi zake kugongwa, lakini Iran kufikia sasa amepata zaidi. Kwa mfano hiyo mfereji ya Hormuz, Strait of Hormuz, meli za Bahrain, meli za Marekani, za not si Marekani, meli za Bahrain, meli za Kuwait, meli za Iraq, meli za Saudi Arabia, meli za Jordan, meli za wapi, za Qatar, meli za dini, uchumi yao inategemea huo mfereji ya Hormuz. Sasa ili mafuta yao na gesi yao isafirishwe, lazima ipitie hapo hapo, na hapo eneo hilo linathibitiwa na Iran. Maanake hiyo Hormuz, Strait of Hormuz, hapo kwa hiyo kona ndio ardhi, ndio sehemu ya Iran, ndio maji yanapita, ndio meli zinapitia hapo. Sasa Muiran amesema hakuna meli itapita hapo ambayo inahusika na Marekani ama Israeli na washirika wake, na ikiwa itapita, watapita kwa ruhusa yetu, na wakipita kwa ruhusa yetu hawapiti bure, watagharamia kila meli milioni 2 dola, dola milioni 2 kwa meli moja kila siku. Na kule wakati wa kawaida meli karibu ngapi? Meli karibu 200 zinapita kwa siku. Sasa meli zikipita na zikitoka zikiingia, Muiran amesema atakuwa watu ama meli ama nchi zitakuwa zikimlipa kwa kila meli ikipita hapo, ili kugharamia hasara iliyowekwa na Marekani na nchi na Israeli. Juu ya hiyo, katika moja ya viegezo ama moja ya masuala ambayo kwamba mkataba ambao Muiran madai Muiran anataka serikali ya Marekani na Israel igharamia hasara ambao wametefanya kwa sehemu hiyo wakati wa hii vita vya mwezi moja na nusu na wiki mbili. Jambo nyingine, Muiran amesema anataka vikwazo vya kiuchumi vifutuliwe mbali ndio amani iwepo. Jambo nyingine, Muiran amesema masala ya virutubisho vya nyuklia zake zisiguswe. Jambo nyingine, matakwa nyingine ni Muiran anataka, anadai, anasema kambi za jeshi za Marekani lazima ing'atuke, itoke kutoka eneo hilo. Jambo nyingine anasema Marekani na Israel siku nyingine wasithubutu kumpiga ama wakomeshe kumpiga Iran. Jambo nyingine, vita vyote ambavyo kwamba vinaendelea eneo hilo, ha? Yani Lebanon, Palestine, wapi wapi wapi, zisimamishwe na zitupiliwe mbali, yani zisimamishwe vita, eneo hiyo liwe na amani na mambo mengine mengi. Umenielewa mpenzi subscriber? Haya ndiyo mambo kwa jumla. Saizi kiongozi wa upinzani kule anaitwa Lapid kule Israel amenukuliwa akisema kwamba Israel imeshindwa katika hiyo vita. Amekiri kwamba Muirani ndiyo ameshinda hiyo vita. Jambo hilo pia naye limethibitika na limepigwa jeki na viongozi wa Marekani, si Donald Trump, viongozi wa kule Marekani wamesema Muiran Ndio yuko kipaumbele, ameshinda hiyo vita, kwa sababu ni Marekani ndio aliyetafuta amani, kuongea vita isimamishwe. Muirani alikuwa anaendelea tu, anasema sisi tuendelee tu, unipige na mimi nikupige, unikomoe na mimi nikukomoe. Sasa ilifika wakati Muiran alianza, unajua siku zinakwenda anapanda, anatumia silaha hii, anatumia silaha hii, anatumia silaha. Muirani alisema sasa alikuwa akianza kutumia zile silaha zake moto moto. Kwa mfano silaha ambayo inaitwa kombora inaitwa Ababil, alafu kuna nyingine inaitwa Sijili. Unasikia tu imekuja na imekuchapa, hujui imekupiga namna gani. Alafu kuna ile nyingine yeah? Koram Sharon, inaitwa Koram Sharon, inaenda juu alafu ina dance namna hivi, wazungu wanaita a dancing missile. Inakwenda na dance na dance, inapotea, umeona hakugiza kabisa, lakini inaporudi nakwambia mama yangu eneo hilo. Alafu hao wazungu wanasema ni cluster bomb. Hiyo si cluster bomb. Hiyo ni Koran, hiyo ni silaha. Na silaha hizo ama kombora hizo ziko aina tofauti tofauti. Sasa kwa hivyo Iran ilikuwa inatumia ikiendelea kuzindua ama ikitumia silaha mbalimbali ama makombora mbalimbali. Na upande mwingine Israel pia nayo ilikuwa ikimpiga Muiran, Marekani nayo ilikuwa ikipiga Muiran, imepiga sehemu zake za mapipa za petroli, imepiga sehemu fulani fulani, imepiga shule za sayansi, ma college, university, imepiga sehemu mbalimbali, hata ile kisiwa cha Kurds ilipigwa. Mpenzi subscriber, hayo ndio nataka, haya ndio nimeweza kusanya maoni yangu kuhusiana na vita hivi. Ya mwisho nikimalizia, nataka ni kumalizia Muiran. Hii vita vya Iran na Marekani imebadilisha taswira mpya duniani. Sidhani kama kuna siku Muisraeli ama Marekani atampiga tena Muirani kuivizia kwenda kuipiga kule. Watakapopigia, maanake huyu ameshaamua, atakapoguswa basi itakuwa ni balaa bin belua, na hakuna kusalim amri. Mimi ni The One Man Army TV. Subscribe na bwaga comment yako. Tukutane katika video nyingine.